Lillahi alladhi tahammada hamdan kathira laysa yuhsa adada. Kallama Musa wastafa Muhammada wa anzala alqur'ana nuran wa huda. Qawlun qadimun la yazalu abada la qulubil arifina sarmada. Sa'altu rabba an yurini Ahmada fi jannatil khuldi muqiman abada la kharija minha wala muntarida ma'an nabiyyina kadha wa shuhada. Sa'altu rabba an yurini Ahmada fi jannatil khuldi muqiman abada la kharija minha wala muntarida ma'an nabiyyina kadha wa shuhada. Naam, wapenzi wa Ar-Risalatul Usbu'iyya, ujumbe wa wiki, tunaendelea ndani ya wiki hii kupeana faida katika faida ambazo mnazozitambua. Twasimama na hadisi moja fupi sana yenye maana pana sana. Hadisi yenyewe ni ipi? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahum. Idha hamamta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu bi an tatafakkara wa tata'ammala ma yuslihuhu wa yufsiduhu wa tadaqquq an-nadar fi awaqibihi ma'al istikharat wa mushawarati dhil uqul. Utakapotaka kufanya jambo lolote, Mtume anasema basi wewe zingatia mwisho wake ilo jambo, inkana khaira famdi, likiwa ilo jambo lina uzuri ndani yake la khairi, basi lifanye. Fa in kana fi fi'lihi khairan ghairu manhiyi anhu shar'an faf'alhu wa badir, basi lifanye kwa haraka, lilihakikishie. Inkana sharran, maana inkana sharran manhiyu anhu shar'an kuf anhu, likiwa hilo jambo ni baya basi achana nalo. Kwa hiyo hadisi hii inatufundisha kwamba jambo lolote utakapotaka kulifanya, kuliendea, lizingatie ndani yake kwa uzuri. Nataka ushauri kwa watu wenye fikira mbalimbali, wenye fikira mzuri. Likiwa jambo hilo zuri basi lifanye, likiwa hilo jambo ni baya basi liache. Idha aradta an tafala amran, hiyo nuni ni hiyo tanwini hapo ni tanwin atamkin. Naona kwamba inabadilika, inaingia kwenye majina ambayo yenye kubadilika badilika.